Mtazamaji wa Mnyasa Media, ninakutana hapa na mchungaji wa Simba akiwa amevalia kofia yake nyeusi, t-shirt yake leo amebadilisha, hajavaa tena jezi ambayo inafanana fanana Young Africans. Leo amevaa jezi ya kupendeza kabisa. Bila shaka unamwona hapa akiwa amependeza kabisa. Huyu ndo mchungaji wa Simba. Tuende kupiga naye story kuhusiana na tukio la mshabiki wa Young Africans kufanyiwa mzozo mkubwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ambayo ilitamatika kati ya Simba dhidi ya Azam FC wakitoshana nguvu ya sare ya 2-2 ikaibua mzozo mkubwa kwa yule shabiki wa Young Africans. Bila shaka mchungaji, umependeza kweli siku ya leo. Habari za asubuhi.
Mimi nimefurahi sana leo. Nimefurahi leo, nimekubali, nimekuja kuhojiwa na media kubwa. Media kubwa inaitwa Mnyasa Media.
Mnyasa Media.
Kwa leo nimesikia raha kuhojiwa sana na media kubwa.
Umejisikia raha sana mchungaji?
Ya, sana sana. Ilikuwa ni ndoto yangu siku moja nihojiwe na media kubwa kama hii.
Safi kabisa mchungaji.
Ya.
Wewe ni mtu mkubwa, lazima ujiwe na vitu vikubwa.
Na ndio maana leo hii media ilivyo nilipiga simu kwamba na wewe tufanye interview. Dakika 2 nishafika hapo.
Ushafika. Hukupoteza muda.
Pole sana.
Sasa mchungaji. Mchungaji, tunaenda kuzungumzia tukio la shabiki wa Young Africans kufanyiwa vurugu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba, sio wewe, mashabiki wenzako wa Simba waliweza kumpa kashkash yule shabiki wa Young Africans, jambo ambalo halijaleta picha nzuri kwenye soka la Tanzania. Una lipi la kuzungumza mchungaji?
Hale ndio mambo ya kukemewa. Siku zote tukemee vitu ambavyo sio vitu vya kimpira. Kwanza watu wale shabiki wa Simba, mimi nilikuwa mitaa ile nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Niliona ile tukio. Sio vitu vizuri vya mpira. Polisi alijaribu kuamulia pale, lakini bado wala na hasira kwamba kwa nini huyu mtu amekuja kuhojiwa mechi yetu. Sasa kwani kuhojiwa kwenye mechi yetu kuna ubaya gani? Mpira ni furaha, mpira ni raha, mpira ni kurefresh akili, ndio raha mpira. Sasa mpira sasa unakuwa tena sasa ni ngumi. Kuna watu mpira wanaochukulia hivi, mpira ni ugomvi. Na kuna watu wanaochukulia kama jamaa yangu hapa tukuzungumza, wanaochukulia mpira kama dini.
Kama dini.
Kumbe mpira sio dini. Mpira ni sehemu ya furaha.
Starehe. Burudani.
Sasa wewe inafikia hatua tu mpaka mnamkunja mtu, unamkunja mtu kwa lipi? Kwa hiyo mimi nahitajika elimu ya washabiki wajue maana kushangilia timu zao ni nini. Sio ugomvi. Mtu kaja kuangalia mechi. Umeona bana? Mechi imeisha. Naye ana maoni yake. Kwa nini sio maoni yake unakuja unamkunja? Kwa hiyo tukio lililofanyika hilo ndio tukio la kulikemea na hatutaki lijirudie tena. Na wale watu mimi nasema wangechukua hata sheria. Kwanza siku moja wangeonyeshwa mfano. Siku moja wangeonyeshwa mfano wa baadhi ya washabiki wa Simba. Mfano wangeonyeshwa mfano. Wakionyeshwa mfano haitajirudia.
Haitajirudia.
Sema sasa mfano hujawahi kutolewa. Kwa sababu kuna kuelekea kuna mtu ataanza kafa pale.
Kama ikawa Zamalek na Al Ahly ile tokea kule nchini Misri.
Nasema hivi, inaweza kuletea siku maafa, watu wakafa. Sasa kabla hapo inabidi matukio kama haya yaweze kuwekwa utaratibu. Mtu akifanya vurugu, wakamatwe, wapigwe stop kuingia uwanjani, pili wafunguliwe mashtaka, wapelekwe polisi kama ilivyo kwa wahalifu wengine. Utampigaje mwenzako kwenye mambo ya kimpira? Kwa sababu mambo watu hawachukuli maana, lakini mwisho wa siku wanaanza ni tatizo ambalo linajijenga. Linajijenga, linajijenga, mwisho wa siku inakuwa ni tatizo kubwa.
Kubwa.
Kwamba mtu akitoka uwanjani akiona timu yake imefungwa, unaweza ukampiga tu na hakuna sheria itakayochukuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitakiwi katika jamii. Kwa hiyo kwa mamlaka zinahisi zinasikia, wachukue hatua kwa watu ambao wamefanya yale matukio ili iwe fundisho kwa watu wengine.
Wengine.
Kwani watu wapigane kwenye mpira? Kwa hiyo mimi natoa rai kwa wana Simba ambao wamefanya tukio hili. Wamefanya tukio ambalo ni baya, ambalo linaibisha mpaka klabu ya Simba. Sio mambo mazuri ya kuyafanya hayo. Utampigaje mtu? Unampiga mtu ili iwe nini? Matokeo ni matokeo. Yaani katika matokeo ya mpira ndio yale yaliyotokea. Sasa wewe unakuja kuleta vurugu. Unajua kuna watu wa Simba na Yanga wao wanaamini kwamba wanaamini tokeo hili,
Moja.
tokeo la ushindi tu.
Kushinda tu
Swala sare kwao halipo.
au kufungwa hakuna.
Hilo haiwezekani. Sasa itakuwa timu ya mpira, itakuwa huo sio mfumo wa mpira sasa huo.
Na katika mpira kuna matokeo matatu.
Na lazima uyakubali. Yaani hiyo yaani ukubali. Umefungwa dakika za nyongeza, umefungwa yaani lazima uyakubali hayo matokeo.
Sawa.
Sasa kwa watu wa mpira sisi tuna refresh, tunajisikia raha, tunaona kawaida tu. Kwa watu ambao sio wa mpira ndio wale unaokuta wanapigana.
Wanakuwa na hasira sana.
Kwa hiyo tunakemea kitendo ambacho shabiki wetu wa Simba ambao wamevifanya kumpiga yule mwanzo jamaa wa Yanga. Jamaa wa Yanga yule kamuliwa na polisi mara mbili. Akadondoka na maji pale, kuna bomba iko, akadondoka kwenye maji pale.
Na Mnyasa Media tulipata bahati kuzungumza naye pia.
Okay. Akadondoka kwenye maji pale. Bado akaendelea kumshambulia. Mimi nikauliza swali, mnampiga ili iwe nini? Mchungaji acha tu. Hatutaki hao watu wachukue habari zetu. Sio nini na nini na nini. Nikamwambia kwa sababu ipi? Hawana cha kuzungumza. Kwa hiyo wangeonyeshwa mfano.
Wao wa mfano.
Siku moja serikali ingefanya hivi, wale watu wa mfano.
Mchungaji nataka watolee mfano hao.
Tena mimi namwamini Kamanda Muliro.
Muliro.
Anaweza kafanya ikawa mfano.
Unajua mtu unafanyaje?
Na anakuja uwanjani sana Kamanda Muliro.
Washabiki wawili au watatu wanaenda kama miezi 6 hivi.
Gerezani.
Yeah. Mtu akikumbuka miezi 6 apigane pale. Hata kama unaona timu yako imefungwa, wewe ishia kulia tu.
Apigani tena.
Lakini huwezi kumpiga mwenzako. Kwa hiyo hapa kuna bidi vitu vionyeshwe kwa mfano ili watu wasijirudie tena. Mimi nilisikitika sana kuona tukio kama lile.
Ilikuwa baya kabisa.
Utampigaje mwenzako? Wewe utampigaje mwenzako?
Watu wanamsukuma,
Haya pale hivyo msukuma pale angedondoka pale angedondokea kichwa.
bahati mbaya ndio imetokea.
Sasa sana kufa.
Inakuwa tatizo hii
Sasa tatizo bako dogo linazidi kuwa kubwa zaidi.
kubwa.
Kwa hiyo ni mambo haya kuanza kuyaamulia makiwa mapema. Hivi vitu vya vifanywe kwa mfano. Mpira ni sehemu ya starehe.
Ni sahihi.
Mpira ni sehemu ya raha.
Ni sahihi.
Mpira ni sehemu ambayo mtu anaenda kurefresh.
Ni sahihi.
Kwa hiyo sasa mambo ikishafikia hatua kwamba ikishafikia hatua sasa watu tunaanza watu mpira wanaona sehemu sio sahihi ya kwenda kwa sababu kuna watu wengine wa mpira hataenda uwanjani. Hata kama mpira inafikia hatua watu wanapigwa, hata mpira mimi nitakuwa siendi uwanjani.
Huwezi kwenda uwanjani.
Mtu ana jezi yake ya Yanga, mechi ya Simba haiwezi kwenda. Mtu ana jezi yake ya Simba, mechi ya Yanga haiwezi kwenda. Sasa raha ya mpira iko wapi? Raha utani wa jadi uko wapi? Kuna vijana, kuna kizazi kimezaliwa hapa katikati hapa. Hiki ndio kinatuharibia mpira wetu. Sisi toka zamani hatukuwa hivyo. Zamani sisi mpira ukiisha dakika 90, sisi kati yetu kutaniana tu.
Tani tu.
Sasa kuna hao wamezaliwa hiki kipindi kifupi hiki cha katikati hapa. Hawa ndio wana matatizo makubwa kuliko kweli. Mara wapigane, mara wangoe viti. Ule ushamba ule.
Ushamba mchungaji unasema.
Ni ushamba tena, sio mambo ya mpira, ni ushamba.
Hebu rudia tena mchungaji, unasema nini ni?
Nasema ule ni ushamba.
Ushamba.
Wewe utampigaje mwenzako kwa ajili ya mambo ya mpira? Ndio maana mimi narudia tena. Na tena hii sio kama natoa shinikizo. Natoa ushauri kwa Kamanda Muliro.
Ushauri kwa Kamanda Muliro.
Kamata wale watu, waweke ndani, wapigwe miezi 6, haitajirudia tena taifa.
Mchungaji umekasirika sana yani.
Kwa sababu hii hali inakoelekea, tukio linaweza kuwa kubwa zaidi ya hilo.
Ikaleta balaa kubwa.
Kuna siku mchungaji atapigwa na yeye. Na mimi nikipigwa mimi kazi yangu ni kuwasamehe tu. Sasa nitafanyaje?
Hata kipigwa mchungaji sasa itakuwa balaa sasa.
Nikusamehe sasa mimi polisi siwezi kwenda.
Uweze kwenda polisi.
Mimi hata mtu akinipiga mimi nikusamehe. Sasa nitafanyaje?
Utasamia tu.
Sasa nitafanyaje? Sasa ndio hayo mambo nasema yasije yakajitokeza tena.
Lakini mchungaji yakajitokeza tena.
Sasa mambo yanajirudia rudia. Kuna mmoja alipigwa makofi. Sijui ilisheje ile.
Alipigwa kofi.
Juzi mtu anasukuma mpaka kwenye, mimi niliona amesukuma kwenye kuna maji pale, kuna ile bomba iko pale.
Anataka
Angedondokea kwenye kile chuma.
inamwagika maji. Inakuwaje?
Tena akasema Mungu wangu, afadhali kadondokea upande huo huko. Angedondokea kwenye chuma pale.
Na tulipongeza jeshi la polisi lilichukua hatua haraka sana.
Polisi walikuwepo pale wamesaidia, ndio ile shukaisha. Sababu polisi siku hizi wana waledi. Zamani wale wangeweza kupigwa virungu. Polisi siku hizi wanachofanya kule jeshi limebadilika. Yaani polisi wanachofanya wao wanakuchukua na kukaa pembeni na kwa nini mnapigana?
Linamchukua
Yaani kama Ulaya yani. Kwa nini mnapigana? Bwana huyu nani akamwambia haya achaneni, wewe nenda kule, wewe nenda kule.
Wanatumia system nzuri.
Zamani Allah, kwanza mnafungishwa mashati.
Twende huko.
Mnapandishwa ile gari ile ambayo ina mbwa.
Inakuwa shughuli pevu.
Kwa hiyo jeshi la polisi sasa hivi limekuwa kama la Marekani, liko active, yani liko vizuri.
Iko active sana, iko vizuri
Yani wao wako kwenye kusuluhisha zaidi kuliko ya.
kuliko kutumia nguvu.
Bali nimeona pale wameitwa kama wewe nenda kule, wewe nenda kule, wewe nenda kule.
Nenda kule.
Basi akaisha. Kwa hiyo polisi ina weledi mkubwa sana.
Mchungaji, katika hili swala ambalo unalizungumzia kwa namna ambavyo unasema, unafikiri dawa ya kukomesha kabisa hivi vitendo visije vikajirudia tena ni jeshi la polisi kuchukua hatua ama vilabu vyenyewe kwa maana ya Simba, Yanga na vilabu vingine vichukue hatua ya kukemea hilo jambo hadharani?
Mmoja kwenda miezi 6. Sasa kama kukemea tushaikemea sana. Yaani unachukua kama wawili watatu hivi wanakuwa kama sample. Wanaenda kama miezi 6 hivi. Mpira wetu utakuwa salama.
Ndio salama.
Kwa sababu wengine watu wataogopa kwenda hata uwanjani kwamba nikienda naweza nikapigwa. Umeona bwana? Alafu mbaya zaidi mtu kavaa jezi ya timu nyingine, unakuja unampiga kwa lipi? Yeye ndiye kaingia kasawazisha goli.
Na katika mpira uzuri wake kwamba Mheshimiwa Jakaya Kikwete aliwahi kusema mpira ni kutaniana, Wewe ukilia leo kesho atafurahi.
Mwenzako kesho atafurahi. Ndio maisha.
Ndio mpira ulivyo.
Sasa ile kitu cha kwanza kupigana tena mimi kitu sijapenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai tena narudia tena. Ingeonyeshwa mfano.
Mfano.
Ili mambo haya yafanyeje? Yasirudie. Kwa sababu tunaona anajirudia na anajirudia. Kuna siku moja atatokea maafa zaidi ya haya. Kwa hiyo mimi nachoomba ni kwamba wachukuliwe kama mfano siku moja ili mambo haya yasitokee. Watu watakuwa na hofu kwamba kama yule kaenda jela, kama yule kafungiwa kwenda uwanjani, nikifanya na mimi itakuwa vile vile. Basi itakuwa tume
Nikukumbushe tukio moja, mchungaji wa Simba, kulikuwa na mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita pale Benjamin Mkapa, wakati Simba imefungwa 5 kule nchini Kongo, wakati AS Vita anacheza Benjamin Mkapa mchezo wa kumalizia hatua ya makundi dhidi ya Simba. Tuliona mashabiki wengi wa Yanga walijaa uwanjani na wakashangilia kweli kweli baada ya AS Vita kupata goli, lakini hatukusikia watu wamepigana, hatukusikia watu wamezozana, mpira ulisha, Simba alishinda na kelele zikaisha. Sasa hiki kinachotokea sasa kinatoka wapi?
Watu wanajua.
Ile watu wa Yanga kuwepo kwenye mechi za Simba na watu wa Simba kuwepo mechi za Yanga ndio raha yenyewe ya mpira.
Ndio mpira wenyewe.
Ndio mpira wenyewe. Yule anamtania huyu, huyu anamtania huyu.
Na huyu anamtania huyu.
Ndio mpira, ndio raha.
Raha ya mpira kutaniana.
Sasa wao wanataka waete iwe wadui.
Haifai hiyo.
Sasa hiyo ndio sasa sehemu hiyo ambayo washabiki wa kizazi hiki inabidi wapate elimu kwamba Simba na Yanga tokea zamani sio maadui, ni marafiki, tena ni watani.
Ni marafiki. Ni watani wa jadi.
Sasa sio mpaka hapo. Zamani walikuwa wanachora mpaka vikaragosi.
Wanacholeana.
Katuni.
Katuni.
Kipindi hicho hamna television. Hamna cha kusema siku na simu hizi za wanja za tatu.
Na vikumbuka vile.
Wanaweka vikaragosi vile.
Simba anachora hivi afu ana mkia mrefu amekonda.
Wa Yanga bonge la ndala.
Nakumbuka.
Au mguu vidogo.
Mguu vidogo.
Sasa yale ndio ilikuwa maisha ya utani wa zamani.
Ya utani wa jadi.
Mimi nikategemea teknolojia imekuja ambapo sasa hivi kuna simu za kisasa hizi, television kuonyesha mpira live, watu watakuwa staarabu zaidi. Zamani shida kubwa zamani kwa kuruka ukuta tu. Na maskari kwa anakaa pale wakalia mtu asiruke ukuta.
Kutoka?
Mtu anaruka ukuta anatokea upande wa pili.
Kuingia ndani ya uwanja.
Sasa mimi nakumbuka siku moja nimekuona nilikuwa Morogoro, uwanja wa Jamhuri, kumbe askari wanatuona.
Wanaona.
Wakatuacha sisi kabisa tufanyeje?
Muingie ndani.
Tuingie ndani.
Alafu mdakwe.
Tukapukishwa mashati. Tukapita katikati pale afi yangu, hao tukatolewa nje. Kwa hiyo sasa yale ndio mambo yalikuwa yanatokea zamani. Siku hizi mimi kajua labda kwa sababu ya teknoloji watu wamestarabika, mambo kupigana hayapo. Lakini sasa wanaturudisha hatua 100 nyuma. Tunaona watu wanapigana, ni mambo ya kishamba.
Mchungaji wa Simba, kwa kumalizia, una lipi la kutoa neno lako la umuhimu zaidi kwa vilabu, kwa TFF, kwa usimamizi wa bodi ya ligi na kwa askari wetu wa jeshi la polisi ambao wanasaidia sana kuweka usalama na amani wakati mechi zinaendelea?
Kuna kitu jana nilizungumza, naona kuna watu wengine walielewa sana.
Walielewa zaidi.
Kwa sababu sasa hivi nakuwa kama natoa elimu tena na mimi. Itabidi hata TFF wanilipe. Sababu kuelimisha watu haiwezekani.
Kwa hiyo uingizwe kwenye darasa la kufundisha.
Hakuna nchi duniani ambayo hailalamiki marefari. Duniani kote marefari kwa sababu ni binadamu walalamikiwa.
Wanalalamikiwa.
Sasa nikaenda mbali zaidi nikasema angalia Tanzania. Marefari wanapata shinikizo kati ya Simba na Yanga kuhusu mechi, lakini bado wana perform.
Moja.
Lakini bado wanafanya nini?
Wanaijua.
Wana perform. Kwa hiyo kitendo cha kwanza kulalamikia marefari itafikia hatua sasa mpira utakuwa hauna ladha tena wa Tanzania. Kila mtu anaonekana mbaya. Eti mpaka Ragije eti anaonekana mbovu eti. Sasa mpira wa wapi huo? Kwenye kila mtu mumtaki, sasa mtachezeshwa na nani? Labda mchungaji aje awachezeshe. Na nikichezesha mimi vile vile watasema napendelea.
Unapendelea Simba wewe?
Yeye napendelea Simba. Sasa mnamtaka nani? Kwa sababu kila mtu analalamikia marefari. Tena anasema bodi ya ligi wako makini kwetu.
Wako makini sana.
Pamoja na lawama zote wamesimama. Wakiumba tu ligi itaharibika. Waendelee hivi hivi. Marefari walalamikiwa hapa. Ukienda Egypt huko bado wanalalamika huko. Wanaleta marefari kutoka mpaka Spain. Aliletwa kwenye dabi moja ya National na Zamalek.
Na Zamalek.
Bado wakawa wanalalamika Spain kwamba eti uko upande wa National.
Umependelea?
Eti uko upande wa sasa binadamu wana wema.
Ana wewe.
Ulaya wameweka mpaka hii nini wanaita VAR.
VAR.
Bado wanalalamikia.
Kwa hiyo maamuzi hayako sawa bado.
Bado wanalalamika tu, sasa binadamu sio wema. Kwa hiyo bodi ya ligi kwanza nawapongeza kwa kazi ambayo wanafanya, kazi ya marefari. Marefari mimi nasema hivi, makosa ambayo wanayafanya ni makosa ambayo yapo kibinadamu, na hayo makosa ya na wanachofanya kitu kimoja, wanamfungia wiki tatu, wiki nyingine wanafanyaje?
Ni ya kibinadamu. Anaweza kafanya yoyote. Wanamwachia.
Wanamfungulia. Nimependa sana hiyo kitu kwamba hakuna watu ambao wako perfect kwenye swala la marefari. Mtu kama Aragije mwenye beji ya FIFA juzi kachezesha fair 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 fair.
Fair kabisa.
Lakini kuna mtu yote alidiriki kumwambia eti Aragije eti katuuma.
Hakupendelea. Ni ajabu.
Sasa huu mpira unaelekea wapi? Kwa ujumla mimi ninachoomba ni kwamba watu waiamini bodi ya ligi, waiamini TFF, waamini waamuzi. Umeona bana? Mkishaanza kuamini waamuzi na bodi ya ligi, maisha ya mpira yataendelea. Na hiki mambo ya lawama haya mnatoa mpaka kwenye kia mpira.
Mchungaji, nikushukuru sana na bila shaka wahusika wamesikia.
Bado sijamalizia hili. Namalizia hili.
Malizia la mwisho, la mwisho.
Nasema hivi, kwanza watu wa mpira wawaamini marefari. Wakiwaamini marefari, kwa sababu kuna tukio lilitokea kimiaka ile, kuna kocha wa Italy alikuwa maarufu sana anaitwa Corine. Alikuwa na macho makubwa hivi.
Namkumbuka leo.
Pamoja na ubora alikuwa nao, alikuwa anasema bado anakuwa ana favor Inter Milan. Miaka hiyo. Pamoja na ubora wote iko safi, lakini bado alikuwa nao. Kwa hiyo mimi narudia tena, bodi ya ligi waendelee na msimamo huo huo, wasiumbishwe na maneno ya watu ili ligi yetu iendelee kuwa bora.
Baya zaidi kwamba nyie ligi yenu hamuipendi, mnalalamika, lakini ndio ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Bado hujanielewa.
Nakuelewa sana mchungaji.
Pamoja na malalamiko yote, mnaona kwamba ligi yenu ni mbovu, lakini ndio namba 4 kwa ubora barani Afrika.
Pamoja na makelele
Asante sana, Mungu awabariki.